Sifichi. Unajua ilivyotokea ile scenario ya Simba kukaa almost masaa 2 kuzuiliwa kuingia kwenye kufanya mazoezi ile mechi ya Machi kuelekea Machi ngapi? Machi 8, sio? Nilisema mimi hapa nilikuwa na online media zile tukio tunazungumza na mwaga maneno, nikasemaje kwamba kwa mtu professional kama Fadlu Davids amepita maeneo mbalimbali na wachezaji hawa wa kigeni wanaona matukio ya hovyo kama haya, huwa wanaweza wakavunga kama vile hakuna kilichotokea, lakini ndani ikawa inawatafuna wakiwa wanajaribu kuangalia labda ni swala ambalo lipo na litapita, lakini ilikuwa ni tukio la ambalo lilienda kuwafedhesha sana. Yaani una kocha kama Fadlu Davids ambaye ameshatoka huko, alikuwa mchezaji mzuri wa Bafana Bafana, alikuwa anafunga magoli, akawa kocha wa Marsabit, anaenda kuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates, anaenda Raja Casablanca anatoa ubingwa, alafu unakalishwa nje eti mabouncer wanazuia watu wasiingie. Kuna vitu huwa watu wanaangalia kwamba sasa hii ni nini? Lakini okay, labda ni kitu kidogo kimetokea. Mara game inaahirishwa tarehe 15, inapangwa 15, inaahirishwa inapelekwa tena tarehe 25. Kwa maana tayari kocha labda alikuwa kwenye mkakati wake mzuri kabisa, anaanza kutoka kabisa taratibu taratibu katika mipango yake aliyokuwa amepanga. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa sababu wale makocha hawawezi wakaongea vitu vilivyopo ndani wakati ule.
Lakini mwishoni, hiyo ilikuwa msimu uliopita.
Ndio najaribu kuelezea.
Mwishoni mwa msimu Fadlu alipata ofa nyingi pia kama unakumbuka.
Sana sana, si ndio tunakuja? Yes, umenikumbusha.
Mbona kuondoka wakati ule anaondoka wakati huu sasa?
Yes, umenikumbusha. Unajua ikoje?
Yaani ndio kitu ambacho kinanishtua mimi.
Unajua ikoje? Kwa sababu tayari anaangalia msimu uliopita Almanusura achukue ubingwa, si ndio? Lakini alikuwa anajaribu kupalilia kile alichonacho. Amefika fainali, lakini alikuwa ushawishi ulikuwa mkubwa pia ndani ya club mara baada ya kuambia bana, wewe unapewa room ya kuweza kuangalia wachezaji unaowataka, si ndio? Yaani unapewa nafasi.
Hiyo swaga za tycoon sasa kama ndio.
Tycoon bado unapewa nafasi kubwa kwenye timu.
Ndio.
Bana, wewe utakuwa unapata mawasiliano moja kwa moja. Swala la pesa, swala la nini, wewe niachie. Unamtaka Soa utampata ili utengeneze project.
Ndio.
Kwa hiyo walikaa kitako akajenga, lakini mwisho wa siku akijua kwamba labda yale yaliyotokea msimu jana yanaweza hata asijirudie, scenarios tofauti tofauti. Sasa unakwepo kwenye ligi ambayo unaona matukio ambayo yanatokea msimu jana, matukio pia yanaendelea uwanjani. Sawa, umefungwa, umecheza mpira mkubwa, lakini umefungwaje? Halafu pia unajaribu kuangalia siasa za mpira na mambo kama hayo. Kocha anapopata ofa kubwa kama hiyo, anasema bora nikapate tulizo la moyo. Na kingine alipata nafasi, alikuwa anatakiwa na AS FAR Rabat, sawa, hata Orlando alikuwa anatajwa na timu zingine nyingi, lakini awamu hii imekuja ofa kubwa mbili, Kaizer pamoja na Raja Casablanca. Akiangalia mezani na upepo ambao unatembea kwenye ligi yetu, anasema ya nini mie, acha tu nikajaribu sehemu nyingine, kwa sababu mwisho wa siku kama haya yanaendelea, kama tutaona matukio kama haya yanaendelea, na mimi kama kocha nitashindwa kufulfill kile ambacho nimewaahidi, itaonekana bado nafanya kazi yangu chini ya uwezo. Kumbe mimi na uwezo wangu mkubwa, na kitaalamu wanasema a good dancer should know the right time to leave the stage. Yaani unaondoka kipindi ambako watu wanakuhitaji sana, ndio kipindi ambako unawapiga watu tukio.
Unaondoka.
Yes, kwa sababu mfano ikitokea labda ameendelea msimu huu akashindwa kufikia yale malengo ambayo msimu jana alifanya, hakutakuwepo na ofa hizi ambazo zinazungumzwa kwa sasa.
Kubwa zinazokuja.
Kwa sasa mzigo unakuja mezani, Fadlu Davids akiwa bado hajapoteza chochote. Kufungwa na Yanga sio kupoteza kitu kwake. Watu wanaangalia mafanikio aliyopata msimu jana kufika fainali ya Confederation.
Kuna maswali yangu mawili David Pasco. La kwanza kabisa, kwa hiki utaratibu unakuwaje? Kocha ndo anaiambia klabu nivunje mkataba, kwa sababu klabu haimvunjii mkataba.
Yes.
Ila kocha ndo anataka anaiambia klabu nivunjieni mkataba au inakuwaje?
Ya, kuna hizo terms, personal terms wakati unaingia makubaliano na club kwamba kama kuna club ikinihitaji, yes, kama kuna club ikinihitaji, bana kuna kifungu hichi kinaniruhusu mimi kwenda sehemu nyingine, lakini kwa wakati unavunja mkataba lazima kocha ilipe club.
Kama nikitaka mimi sasa nikitaka kuondoka. Okay. Okay.
Sasa hiyo sio shida zake, kwa sababu klabu inakuja naambia bwana, tutalipa, tutalipia hiyo, unaelewa eh?
Okay.
Alafu anamaliza mchongo. Sasa issue inakuwaje kisiki?
Unaweza kutoka.
Fadlu Davids ni kocha ambaye atakumbukwa na mashabiki wa Simba ili jambo likitokea, sababu ndo kocha ambaye sawa, kuna wengi walichonga barabara kuanzia kina Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Steven Vandenbroeck na Didier Gomes na wengine wengi, lakini kocha ambaye aliwapa furaha kuwafikisha nafasi ya 5 barani Afrika ni nani?
Ni Fadlu Davids, kocha ambaye alifika fainali ya kombe la shirikisho baada ya muda mrefu Simba kufika fainali 93 kwenye michuano ya CAF kabla haijarasimishwa kuwa michuano hii mikubwa, si ndio? Lakini ndio kocha ambaye leo hii huambii kitu mashabiki wa Simba. Ana mapungufu yake uwanjani, inatokea mechi zenye pressure kama ya dabi tunaongea sana hapa. Lakini ni kocha ambaye amebadilisha, amekuta Simba iko nafasi ya tatu msimu jana, ameitoa pale akaenda kuchallenge hata ubingwa wenyewe, yakatokea mambo mengi akakosa ubingwa. So wataumia sana mashabiki wa Simba, lakini ndio tujifunze kitu kwamba tuna msuli wa kupambana na majiant,
Wakati mwingine makocha nao wanaangalia tu malengo na mazingira, mtu anaamua kuondoka.
kwa sababu mimi nakumbuka
Sababu hizi ni ushangaa nongwa za Simba na Yanga timu zinamtoa kocha, sio kwa sababu hapapendi.
kwa kipindi anaondoka yes, nongo hizi ndio nongo zinamtoa.
Nongwa yani ushangaa baada ya kufungwa alipenyezewa message. Wewe ndiye Yushu labda kitu mtu kamtumia message, umeelewa?
Wewe tumekupa bana timu, si pressure ilikuwa kubwa,
Sasa kocha anakuta anachungulia tu, alafu muda huo message hizo zinamfikia, usiku wake naingia mzigo, bwana mshahara wako dola 80 kwa mwezi. Timu inakutaka baba kutoka Warabuni.
njoo na benchi lako lote.
Yani bwana ananizingua, ngoja niondoke zangu.
Na sio tu mshahara. Unajua Waarabu sasa walivyokuwa wajanja, wanakutamanisha kwa vitu vingi. Huo mshahara inakuwa ni package yake, lakini kuna package nyingine ya facilities. Kitu ambacho ulikuwa ukipata Simba wao wanakupa. Sead Ramovic alivyoondoka Yanga, jamani tuongee kitu kimoja. Simba itatetereka Fadlu Davids akiondoka, huo ndio ukweli kwa kipindi hiki. Itatetereka. Kwa nini Young Africans aliondoka Gamondi, Yanga haijatetereka wale pale? Akaja mtu kama Sead Ramovic ambaye alitoka kwenye ligi ambayo ina ushindani, lakini timu aliyokuwa anaifundisha haikuwa kwenye level pia hata michuano ya kimataifa, si ndio? Ameenda pale akaichukua Yanga akaondoka nayo, ndio ile gusa chia twende kwao, sio? Kwa nini alikuta Yanga tayari wachezaji wameshashikana, alafu wachezaji wao wenyewe wana ile kitu inaitwa commitment, kila mmoja anataka afikie malengo yake binafsi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hajapata wakati mgumu kwenda kuifundisha Yanga kwa sababu tayari Yanga walikuwa wamesha tengeneza ule uwiano na wachezaji wakubwa ambao mchezaji mwenyewe hataki kuharibu malengo yake yeye binafsi. Anatoka Sead Ramovic, watu walijua Yanga basi shughuli hamna, kwa sababu tayari alikuwa anapiga mtu goli 5 goli 4 kawaida kabisa. Anaingia Hamdi Miloud, watu wakajua labda Yanga inaenda kupotea. Hamdi Miloud amekuta timu imeshashikana ile pale, ina wachezaji wakubwa kina Stephane Aziz Ki, wachezaji wanaamua matokeo wao wenyewe. Ameenda tu kuwaambia bana chezeni, akainua tu morali ya wachezaji, Yanga wakafika pale. Anatoka Hamdi Miloud, watu wanalia kwamba tayari Yanga shughuli yao itaweza kuwa ngumu. Kaletwa hapa juzi nani huyu? Romain Folz kashachukua ngao. Kwa hiyo kuna ile fighting spirit ya klabu ya Yanga na wachezaji moja moja, ile commitment imeshajengeka kwa kila mchezaji. Ndio maana unaona kwa Yanga sio changamoto, lakini kwa Simba still wanajenga timu. Msimu jana walikuwa wanajenga timu, msimu huu wameleta 80% wachezaji wapya. So wako katika kipindi cha kuchukua makombe, lakini wakati wakiwa ndani ya kujenga kikosi. So hiyo inaweza ikawa mtihani mwingine, hata kama atapata kocha mwingine anaweza akaja aka take over, lakini kuja kufikia yale malengo ambayo Simba wanahitaji kwa haraka inaweza pia ikawachukua muda.
Na hapo kwa kocha Fadlu Davids, kama endapo ataenda kuondoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna shida kubwa sana naiona kwa kikosi kizima cha Simba, hata benchi la ufundi ambalo litakuja jipya. Huu wakati ni wakati mgumu sana, kwa sababu pamoja endapo unaweza kukuta kilichoenda kushinikiza ni hii dabi ya juzi, yeye kwenda kuondoka kwenye kikosi kile cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pamoja na dabi, angalia msimu ambao umeenda kumalizika, kocha ameenda kukupa kitu gani? Umeenda kufika fainali ya shirikisho, lakini pia hata kwenye ligi kakaenda kumaliza kwa nafasi ile ya pili. Na angalia squad ambayo alikuwa nayo kocha Fadlu Davids, alikuwa muda mwingine anakosa plan B nje, yani anatoka mtu lakini ndani ya kikosi chake hana squad ambayo ilikuwa ni pana zaidi. Sasa msimu huu mwalimu ameenda kufanya sajili ambazo moja kwa moja ni wachezaji ambao alikuwa anawahitaji yeye mwenyewe, kwa maana ni project ambayo tayari ilikuwa inaenda kutengenezwa kuelekea msimu huu. Sasa wanaenda kucheza kimataifa na mwalimu kama anaenda kuondoka katikati hivi, hata ligi ya bado mechi moja yoyote hajacheza, hata ukimleta mwalimu mpya kwenda kuanza kuingiza falsafa zake ndani ya kikosi, falsafa kwenye kikosi chake itatumia muda mgumu sana.
Falsafa, yes. Ndio.
Yaani atahitaji muda zaidi, hata wachezaji kwenda kuzoeana, kupata ile chemistry nzuri ya timu itachukua muda mrefu, timu itaenda kuyumba na kulega sana.
Ndio. Ndio, bwana Poa, hapo nataka tuweke sawa. Hapa Kwa taarifa ambazo zipo, sio kwamba Simba anataka kumtoa performance mbaya ya msimu uliopita na msimu huu.
Yaani Fadlu yeye ndo amepewa, kuna ofa nono iko mbele yake.
Umeelewa? Yaani Simba wenyewe wanambembeleza abaki. Ana kitu wanamuona bado.
Willingness, wao wanasema, wazungu wanasema willingness.
Wanamuona kabisa huyu ni mtu wa maana kabisa. Mpaka Taikuni anaye yes, mpaka Taikuni anaingilia kati.
Ni mzigo.
Mohamed Dewji Mo kwamba bana, hebu sema unataka shilingi ngapi ubaki? Bado tuna project na wewe. Na mimi naelewa kwa sababu gani?
Ambia
Msimu huu Fadlu kasajili wachezaji wengi yeye.
kila kitu, ndio maana watu wanaogopa.
Na mzigo kubwa Taikuni alimpa yeye, kina Asoa tunawaona, kina Neo Maema kawashawishi waje Tanzania.
Rushine Rock.
Lucien Duro stopa kama yule mkubwa tunamuona huko Tanzania, si ndio baba?
Mm.
Kisiki.
Sahihi.
Mi nadhani Fadlu kuwekewa mzigo ilikuwa sio kwa sababu ya mechi ya juzi tu au la, kwa sababu Fadlu unakumbuka kwamba wakati msimu unaendelea watu waliweka pesa kabla ya ligi haijaisha, lakini yeye akasema nina programu na klabu ya Simba, tuone ndio kwa mwakani naweza nikafanya kitu, na Tycoon akasema kwamba chochote utachohitaji mimi nitakutimizia. Jambo la kwanza ni huu hapa ambao usajili kwamba alotaka yeye amemtimizia, na tunaposema usajili pale tulipoona hapo msajili beki tatu wa Coast uongozi, yeye akasema hapana, mimi sitaki huyo, namtaka Mligo wa Namungo, akaletewa. Kwa hiyo kuna matakwa ya usajili, yeye inawezekana kabisa ameshinikiza namtaka yule, namtaka huyu, namtaka yule. Kwa hiyo ina maana kwa kutokana na falsafa zake ili atakwenda nazo katika msimu. Lakini kwa kupoteza mechi kuanza kwamba hii yote yametokea kwamba Fadlu si hivi na hivi, hata kama kweli watu wameweka mzigo, lakini inawezekana hizi ziko kwa muda mrefu. Sasa naona kama zile zimebaki kuibuka kuendelea au wamepanda zaidi kulingana.
Au amepanda zaidi labda pengine.
Lakini je, timu itabaki katika hali gani? Timu inabaki kwa timu na timu bado inabaki katika falsafa yake, kwa sababu moja, kuna mtu anabaki kama meneja.
Kabisa.
Meneja kumbe taaluma yake kwanza atambua ni mwalimu, ni kocha.
Meneja nani sasa Simba?
Sawa.
Lakini Matola si yupo?
Bana je, mimi ngoja nikusikilize.
Nisikilize basi kwanza. Ngoja nyie mmezungumza, nipeni nafasi nizungumze.
Sawa, zungumza.
Anabaki kama meneja kwanza.
Sawa.
Meneja kwa ni taaluma yake kwamba ni coach. Sawa? Kwa hiyo falsafa ya kwanza analinda, ndio maana kuna kuwa na wazao.
Amba meneja ni nani? Rwemamu.
Rwemamu ambaye hao unaona Rwemamu ni kocha kwa sababu ana cheti cha ukocha na ndio wanawatoa hao unaona kina Mkude.
Simba hawezi funga duka.
Nisubiri basi. Mwingine anabakia ni Matola.
Yaani Simba amwachie timu ya Imam.
Nisikize basi. Mwingine anabakia ni Matola. Sawa. Lakini mwingine anabakia ni Abasi Ali mratibu. Wale wote wanajua ni falsafa timu. Kama unakumbuka Simba, Abasi Ali alikuwa kocha mkuu. Nani anakumbuka? Huyu mratibu ambaye mnamuona Abasi Ali alikuwa kocha mkuu, sio wa timu.
Ushamuona amesimama. Sawa.
Kwa maana kwamba watu waliozunguka ndani ya benchi wale pia ni walikuwa ni walimu. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, hata kama mwalimu mwingine, kwani huyu Folz amekuja muda gani?
Sio kwa Simba sasa. Bana, nimetoka kuzungumza utofauti, nimetoka kuzungumza.
Amekuja na benchi gani? Alikuta na maana wale tayari wale waliowakuta ndio wanamuongoza.
Sikia funga duka,
Hapa tunakwenda falsafa hii, hapa tunakwenda hivi. Kwa hiyo Folz amekuja kwa muda mfupi, sidhani kile kikosi cha juzi amepanga wewe kocha wa Yanga.
funga duka nisikilize. Umesema Folz. Ndio nakwambiaje? Umetoka kusema Folz hapo. Na utofauti wa Simba na Yanga tumetoka kuongea hapa kwamba kila mtu sana hoja zake. Wewe hoja yako hiyo hapo umepitisha kwamba hadi Abasi anaweza kapewa. Abasi yule apewe timu ya Simba. Sina shuka daraja ile.
Na hata hivyo ile
Alafu na Imamu sijui nani ni hivi kwamba Faraji utakuja kwako. Ni hivi Yanga na Simba wana vitu tofauti kabisa.
Namaanisha kwamba mwalimu atakayekuja wale ndio watakuwa viongozi ambao wanafanyaje, wanamuongoza.
Mwalimu si atakuja.
Kwa maana kwamba ndio hilo uliosema kwamba tukija kuangalia, kwani Yanga tulifukuza mwalimu akaondoka na watu wake wote. Sasa hivi tuna tabia ya kusema kwamba tunapochukua kocha anakuja na benchi lake la ufundi.
Simba tu aliondoka
Lakini tayari kuna meneja, tayari kuna nani. Kwa hiyo wale watu ndio wanakuja wanakaa, wanakuja mpya na kumuongoza.
bwana we. Bwana we. Simba aliondoka kocha wa viungo Kisiki.
Ndio.
Mwenyezi Mungu apumzishe roho yake mahali pema peponi. Aliondoka kocha unakumbuka yule Mtunisia wa viungo kipindi kile. Bonge moja la kocha wa viungo. Simba akawa hajasajili kocha wa viungo. Akaja akamleta South Africa baadaye, mara baada ya kelele nyingi sana. Injuries za kila siku ndani ya Simba. Uongozi wa Simba hauko thabiti kabisa kungamua mambo muhimu. Yaani ukiachana na kocha wa viungo ni kitu cha muhimu sana. Lakini imagine timu ilikuwa inacheza haina kocha wa viungo, wachezaji wanapata injuries za mara kwa mara. Wachezaji dakika 30 wamekata upepo. So point yangu ambayo najaribu kuelezea mimi ni kwamba Simba alivyotoka kocha mkuu Robertinho ndo akamleta Benchika. Kwa nini hawajampa mamlaka hayo Rwemamu? Hawajampa labda mamlaka hayo sijui Abasi Ali na vitu kama hivyo. Kiprofessional kwa sasa Simba na Yanga hawaamini sana katika kuwapa watu ambao wanao kwa sasa timu.
Sababu ya level pia ambao wamefikia. So point yangu ni nini? Kwamba Simba na Yanga utofauti uliopo, Yanga tumeona namna ambavyo makocha wamepita pale. Alitoka Nabi akiwa amefikisha Yanga fainali ya kombe la shirikisho Afrika, si ndio? Lakini sio tu Nabi, aliondoka na kocha wake wa viungo yule Bambucha Manywele, uongo kweli? Alikuwa bonge moja la kocha wa viungo. Akaondoka na video analyst ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana, akaja akaondoka na Cedric Kaze. Baada ya hapo ndo Mayele anaondoka, Juma Shabani, Yannick Bangala, Giants, yani wachezaji wa maana, lakini Yanga hawajadorora. Anakuja Gamondi pale, anajua hamna Yanga msimu huu hawezi akachukua ubingwa. Gamondi akawapeleka hadi robo finali, goli la kimazabe mazabe linafungwa kule Afrika Kusini na Stephane Aziz Ki anafunga goli na kataliwa, lakini huyo huyo baadaye akatolewa, watu wakajua shughuli ya Yanga imeishia hapo. Anakuja kuletwa mtu ambaye hata jina hana, si nani huyo, Sedramovic, akaichukua anapiga mtu 5 6 kawaida, anaondoka katikati ya msimu, watu wanaumia kwamba huyu jamaa ameshaijua timu. Bado Yanga ikastiki inaenda kumchukua mtu anaitwa yuko Singida hapo Black Stars, tena kwenye pre-season pale Arusha Karatu, bado hata hajafundisha, hajasimama kama kocha kwenye mechi yote ya Singida. Amepewa timu, kaenda kumfunga Simba, kaenda kufanya vizuri, kachukua ubingwa wa kombe la Muungano, kachukua ubingwa wa ligi kuu, ameondoka zake ameenda Ismailia. Yanga wamemchukua leo bwana mdogo huyu nani, miaka 35 barobaro, nani huyu hapa, Romain Folz.
Romain Folz.
Timu bado haiumbi. Kwa nini? Uongozi ulioko nyuma thabiti, watu wameshaweka mizizi, wanajua namna gani ya kucheza mechi zao, lakini pia hata namna ambavyo wanakuwa na ile commitment ya pamoja ni kitu ambacho Yanga wamejenga hiyo mizizi. Je, kwa upande wa Simba hiyo kitu ipo?
Yaani mimi hapo fahari kidogo tu.
It's okay.
Yaani hapo na maana tuna kama mimi labda mjanielewa vizuri. Nasemaje? Yaani timu inakuwa ni mfumo.